Tuzungumze kuhusu Tanzania kununua umeme nje ya nchi, jambo ambalo limezua mjadala mkali kuanzia mwanzoni mwa juma. Kununua umeme, kuuza umeme, yote yamezungumzwa na mamlaka nchini Tanzania.
Lakini serikali yenu inachukua hatua ya kununua umeme nje maalum kwa mikoa hii ya kaskazini.
Nchi yetu Tanzania haina changamoto ya upungufu wa umeme.
Tunanunua umeme kutoka nchi tatu tofauti mpaka hivi ninavyozungumza.
Bila shaka kauli hizi zinakuchanganya. Utajiuliza, kwa nini Tanzania inataka kununua umeme nje ya nchi ilhali inazalisha umeme wa ziada? Lakini swali lingine, je, Tanzania inaweza kuuza na kununua umeme kwa wakati mmoja?
Hiyo ndio ile sababu mufti ama critical zaidi ya kwa nini Tanzania wameona kwamba waende umeme Ethiopia.
Tanzania inazalisha takribani megawati 3500 za umeme kutoka vyanzo mbalimbali, huku mahitaji yakiwa ni chini ya megawati 2000. Iwapo Tanzania itauza umeme wa ziada, basi huenda ukatosheleza matumizi ya nchi jirani kama Rwanda, Burundi na hata nchi nyingine. Lakini hatua hii ya kununua umeme nje imefikiwa vipi? Katika awamu mbalimbali za uongozi nchini Tanzania, mamlaka zote hulalamika miundombinu mibovu ya usafirishaji wa umeme. Hata hivyo, kumekuwa na ujenzi wa vituo mbalimbali vya usafirishaji wa umeme katika mipaka ya Tanzania. Kituo kikubwa zaidi kikiwa upande wa kaskazini katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Na hivyo basi kituo hichi kitawezesha Tanzania kununua umeme kutoka Ethiopia kupitia Kenya. Swala la umbali limezungumzwa sana. Ethiopia ni mbali kuliko pwani. Lakini kwa nini umeme usitoke pwani kwenda Arusha?
Nchi ya Ethiopia iko na competitive advantage ya kugenerate ama kutoesha umeme kiurahisi zaidi kuliko nchi zingine za kijirani. Ama ni rahisi sana kuchukua umeme kutoka kwa jirani kabla labda nchi ya Tanzania inapojitengeneza ama inapotengeneza utaratibu na mikakati ya kuensure kwamba umeme una generate katika sehemu zote za nchi ya Tanzania.
Tunaona kwamba tukiingiza ule umeme pale, mambo mawili yatatokea. Kitu cha kwanza, ile voltage ambayo imeshuka sana, ukiingiza ile megawati 100 pale zitapanda, voltage itarudi normal. Itarudi kwenye kiwango chake. Na ikirudi tu kwenye kiwango chake, ule upotevu wa umeme unaotokea kwenye mikoa ile wote tutauokoa. Na naomba niwaambie hicho tu nilichokisema, niwaambie positive effect yake. Ule voltage zile zikipanda, wananchi wanaolia low voltage wote watatulia, kwa sababu umeme kwenye majumba yao utarudi normal na kwenye mfumo mzima utarudi normal. Hilo ndio jambo la kwanza litakalotokea.
Tanzania ni mwanachama wa mfumo wa usambazaji wa umeme, yani power pools, kwa upande wa Afrika Mashariki pamoja na SADC. Mifumo hii miwili inawezesha nchi wanachama ikiwemo Tanzania kuuza umeme wa ziada na kununua. Kupitia mifumo hii, Tanzania sasa inaweza kuuza umeme kwa nchi kama Kenya, Uganda na Zambia. Sasa swali la kujiuliza, kwa sasa umeme wa ziada wa Tanzania unaenda wapi? Lakini hasara kiasi gani inapatikana kutokana na ubovu wa miundombinu ya usafirishaji wa umeme?
Hasara inayokadiriana na ukosefu wa umeme ambayo tunaita opportunity cost iko zaidi mara 4 kuliko bei ya umeme yenyewe.
Na swali la mwisho, je, vipaumbele vya mamlaka husika ni vipi?
Kuenhance hizi grid infrastructure. Grid infrastructure zenye tumekuwa nazo sana sana katika Afrika Mashariki ni zile ambazo tunaita kuukuu ama zile ambazo tunaziita zimekaa. Nikipeana example kama ama mfano na Kenya, infrastructure yenye tumeenjoy sisi ni ile infrastructure ambayo imekuwepo wakati wa mbeberu, 100 years infrastructure.